Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mimi nikija hapa nakuja nyumbani kabisa, maana Askofu Dige ni askofu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Ana Dige ni mchungaji wangu. Mchungaji Mathayo Mao ni mchungaji wangu, najifunza mengi sana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikija mahali hapa ninakuwa na furaha nyingi sana. Mke wangu na familia yangu wanawasalimu. Mkiweza pokeeni hizo salamu.
Amen.
Amina. Basi wakati huu naomba tukajifunze neno la Mungu. Naomba nimshukuru Mungu maana mtumishi wa Mungu ameshaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa neema yako na uzima. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wako mahali hapa, e Mungu wa uzima. Asante Bwana, maana kazi yako inaenda mbele na inaendelea kwa spidi sawa sawa na kusudi lako. E Mungu Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja kwenye ibada hii siku hii ya leo. Bwana Mungu, wewe ndio unajua umekusudia nini kwa nani. Jambo moja ninalojua, huyu mtu amekuja ibadani kwa faida na si kwa hasara. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku njema sana ya leo uliyoiumba na ukaifahamu tangu zamani na ukaiweka kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja aliyoko kwenye ibada hii. E Mungu wetu, tunahitaji tukakuone wewe. Ninakushukuru katika yote, maana ni wewe Mungu tumekuja kukuabudu, na ni wewe e Bwana ambaye unalo neno, na ni wewe e Mungu unapenda ufanye nini kwa ajili ya nani? Kusudi lako Bwana Mungu kalitimize. Na kushukuru katika yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo linasema Mungu hatakuacha hadi akutimizie kila alichokwambia. Mungu hatakuacha hadi akutimizie kile alichokwambia. Siku ile wewe ulipookoka uliingia kwenye familia ya Mungu, familia ya waenda mbinguni. Waenda mbinguni hawa wanaongozwa na Mungu mwenyewe kupitia Kristo Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ukiwa ndani ya wokovu, kuna wakati Mungu anaweza akasema na wewe. Inawezekana Mungu alizungumza na wewe kabisa kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya afya ya mwili, au kwa ajili ya kitu chochote kile.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kanuni ya Mungu ni kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, bali Mungu akisema jambo huwa anatimiza.
Amen. Amen.
Sasa kile ambacho Mungu alikwambia, naomba nikwambie ya kwamba atakitimiza kama alivyosema.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu fungua nami Mwanzo sura ile ya 28. Mwanzo sura ya 28, naomba tuanzie hapo. Mwanzo 28 mstari wa 15 hadi wa 19.
Nitasoma
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Mwanzo sura 28 mstari wa 15, naye nasema, na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Amen. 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 Mstari
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahala hapa, wala mimi sikujua.
ndio
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. 18 Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
mstari wa 19 wa mwisho. Mstari wa 19, akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Yakobo. Yakobo baba yake aliitwa Isaka na babu yake alikuwa anaitwa Ibrahimu. Yakobo huyu tunafahamu habari zake kwa sababu tangu Akiwa tumboni mwa mama yake, habari zake zinazungumzwa. Mama yake alikuwa na mimba ya mapacha wawili, mtoto wa kwanza ni Esau, wa pili ni Yakobo. Katika maisha yale ambayo walikuwa wanaishi, kwa ujumla tu yalikuwa ni maisha mazuri.
Ndio.
Lakini Esau kuna kitu alikosea utotoni na kuna neno likamshikilia mpaka ukubwani, pale alipoikataa haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Amen. Ndio.
Sasa baada ya kuwa ameikataa, ikafika hatua ile haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa inaambatana na baraka ambayo angeiachilia Isaka ambaye ni baba yao.
Amen. Ndio.
Isaka akaiachilia ile baraka kwa Yakobo.
Yes.
Baada ya kuwa ameiachilia baraka kwa Yakobo, Esau akachukia.
Ndio.
Ukisoma maandiko kwenye sura tu ya 28 kuna mahali Esau anasema, hebu subiri sasa baba yangu atakapoondoka ndipo nitafute kumuua huyu ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo Esau akawa na hasira akitaka muue Yakobo.
Ndio.
Wazazi wake wakagundua kwamba mtoto wao mkubwa anataka muue mtoto wao mdogo kwa wivu.
Ndio.
Sasa kama ni hivyo, wakamwambia Yakobo, inakupasa utoke mahali hapa uende kwa Labani ambaye alikuwa ni ndugu yake na Rebeka, kwamba ukienda kule basi Mungu atakutangulia.
Ndio. Amen.
Yakobo akatoka katika ile eneo akaenda, Biblia inasema akafika katika nchi ya wana wa mashariki.
Amen.
Akiwa kule, kiukweli mazingira yale, ametoka kwenye familia ya kitajiri, lakini Biblia ukisoma inaonyesha wakati akivuka, alivuka akiwa sasa imefika mahali, akafika mahali akaamua kupumzika usiku.
Ndio. Ndio.
Nitoe mfano, ni wewe ulikuwa unalala vizuri, unalalia mto, lakini Yakobo ikabidi aweke jiwe porini. Akiwa amelala pale, Mungu anaamua kusema na yeye. Mungu alipokuwa anasema na yeye, anaanza kwa kusema katika mstari wa 15, tazama mimi niko pamoja nawe, nitakulinda. Kama Mungu kuna kitu anataka atimize kwenye maisha yako, jambo la kwanza atakulinda, kwa sababu Mungu hawezi akasema kitu alafu kipotelee hewani. Kama amesema wewe kitu cha miaka 3 ijayo, naomba uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakulinda mpaka hiyo miaka 3 utafika, kwa sababu aliyesema huwa ni mwaminifu siku zote. Sasa ukiendelea kusoma Biblia inasema, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, maana sitakuacha hata nitakapokufanyia yote niliyokuambia. Kumbe Mungu hawezi kumwacha mtu mpaka atimize yale aliyomwambia. Katika maisha yako ya wokovu mimi sifahamu, lakini na uhakika mmoja kwamba Mungu huwa anazungumza. Inawezekana Mungu alizungumza na wewe kwa njia gani? Yamkini Mungu alizungumza na wewe kwa ndoto, kama vile alivyozungumza na yule mnyweshaji wa Farao.
Amen. Ndio.
Habari zake ziko katika kile kitabu cha Mwanzo 41.
Ndio.
Ngoja nisome hii. Mwanzo 41, tasoma mstari wa 9 na nitaruka nitasoma wa 20 na 21. Mwanzo 41 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, na yakumbuka makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nianze pale ambako aliota ndoto. Naomba nisome ule mstari wa 11. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafasiri yake, tukaota. Manake waliota ndoto walikuwa ni watu wawili ambao walikuwa ni wafanyakazi wa Farao, walikuwa ni wafanyakazi wa ikulu.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa wafanyakazi wa ikulu walipoota ndoto wakati wakiwa gerezani, ndoto ile kumbe ni Mungu alikuwa anajulisha kitu, wakaamua kumweleza mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa Yusufu. Sasa naomba nisome ule mstari wa 20 hii 41. Mstari wa 20 Biblia inasema hivi: ile ndoto aliota kwa mafumbo. Akiwa ameota kwa mafumbo akawa amejulishwa na Yusufu.
Amen.
Ninachotaka kusema ni nini? Mungu alimfunulia ya kwamba baada ya siku 3 utarudishwa kazini.
Amina.
Na kweli baada ya siku 3 mtu yule akarudishwa kazini kama vile vile alivyokuwa amesemeshwa kwa ndoto.
Amen. Ndio.
Sasa nimetoa kama mfano hai mmoja ya kwamba Mungu huwa anazungumza na watu.
Amen.
Inawezekana alisema na wewe kwa ndoto. Kama kuna kitu Mungu alisema na wewe, kama ni kitu ambacho Mungu anataka akitimize, ni uhakika mmoja Mungu lazima aje akitimize kitu kile. Lakini pia inawezekana Mungu alisema na wewe kama alivyosema na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Hezekia.
Amen.
Alisema kupitia mtumishi.
Ndio.
Kwa Mungu anaweza akasema kupitia mtumishi wake. Isaya alienda tu kumwambia Hezekia mambo fulani fulani ambayo tunayafahamu.
Amen.
Lakini ambacho nataka nikwambie ni hiki, ni pale ambako Mungu anamwambia Isaya, rudi kwa Hezekia mwambie hivi, Nimesikia maombi yako, nitakuongezea miaka 15.
Amen.
Sasa Mungu aliposema anaongeza miaka 15, hata kama ingekuja corona, hata kama ungekuja ugonjwa wa kutisha wa namna gani, Mungu lazima atimize kile ambacho amekisema.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Mungu alitimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Ukisoma Isaya 38 mstari wa 5, ni ukweli ya kwamba Mungu alitimiza.
Yes.
Mungu alitimiza kile ambacho alikuwa amesema. Lakini alisema kwa njia gani? Alisema kupitia mtumishi wake.
Amina.
Ni vile vile Mungu anaweza akasema na wewe kupitia mtumishi wake wa namna yoyote.
Amen.
Mungu anaweza akasema kupitia mchungaji.
Ndio.
Mungu anaweza akasema kupitia mtu yeyote aliyeokoka ambaye Mungu atasema naye, lakini ni jambo la kweli kabisa.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ngoja nikupe mfano huu. Yuko dada mmoja alikuwa amejikataa, naweza nikatumia neno hilo. Amemngoja Mungu muda mrefu, anatamani tu aingie kwenye ndoa. Akiwa anatamani aingie kwenye ndoa, ikafika hatua aliwahi kunishirikisha, anasema hivi, mimi sasa hivi siombei habari za kuingia kwenye ndoa. Nimeomba muda mrefu, sasa inatosha. Lakini kuna kipindi fulani, kuna mtu mmoja tu pale pale kanisani. Yule mtu akafunuliwa kwa ndoto kwamba unamuona fulani huyo aliyejikataa, mwakani mwezi wa 7 anafunga ndoa takatifu.
Ndio.
Yule mtu akaenda akamwambia yule dada, yule dada akaanza kucheka na akachukia, anasema mbona unanikebei?
Amen.
Anaona kama haiwezekani, lakini aliyekuwa amesema kumbe ni Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana, kuna siku akaenda kwenye mkesha wa vijana.
Amina. Ndio.
Wakiwa kwenye mkesha wa vijana maeneo ya Bunju, kuna kijana mmoja akamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mtazamo wa kijana akasema huyu ndo mke sasa ninayetafuta miaka yote. Kwa inawezekana kijana amehangaika muda mrefu, lakini akamwona yule binti.
Amen. Ndio. Ndio.
Binti ambaye alikuwa amejikataa, amesema siombi tena.
Amen.
Lakini kuna mtu tu akatumiwa na Mungu akaambiwa kwamba mwakani mwezi wa 7 huyu mtu anafunga ndoa. Ni ukweli mmoja, yule mtu alifunga ndoa na sasa wana watoto wawili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nachotaka kukwambia ni nini? Kama kuna kitu Mungu alisema na wewe, wakati mwingine vitu vingine wewe unaviandika. Ndio maana Musa katika Kutoka 14:17 anaambiwa andika. Musa anaambiwa na Mungu andika, kwamba kuna mengine unaweza ukasahau.
Ndio.
Kuna watu inafika hatua wanaweza kuwa wamechoka, wamejikataa kabisa kwamba sijajua, mbona wengine wanatendewa, mbona fulani ametendewa, mbona sio mimi.
Ndio.
Unakuwa kwenye mazingira hayo, lakini kama unamjua Mungu na una uhakika kuna siku Mungu alizungumza na wewe kwa namna tu ile ambayo ulielewa kwamba ni yeye amesema, uwe na uhakika atakitimiza hicho ambacho alisema.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika habari ambazo tumeanza nazo za Yakobo, ni ukweli ya kwamba Mungu alitimiza.
Amen.
Tumesoma maandiko yanasema, Mungu anasema nitakulinda, nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha mpaka nitimize kila ambacho nimekwambia.
Ndio. Ndio. Amina.
Mungu akatimiza.
Amen.
Ukitaka ujue kwamba Mungu alitimiza, angalia Mwanzo 31 mstari ule wa 13. Mwanzo 31 mstari wa 13. Na akaweka nadhiri.
Ndio.
Ukisoma maneno aliyoyasema Yakobo, alisema Mungu, kama ukinilinda ukanifanikisha kwenye safari yangu, ukawa pamoja na mimi, nitakuwa mwaminifu kukutolea fungu la 10.
Amen.
Yakobo akiwa kule Betheli, ni muda mrefu ulikuwa umepita, aliweka nadhiri. Halafu Mungu anakuja kumkumbusha baadaye kwamba mimi ndo Mungu wa Betheli, Mungu wa siku ile, siku ile, mimi ndo Mungu wa siku ile ambayo nilisema na wewe.
Amen. Amen.
Kwa Mungu anaweza akatokea akiwa ni Mungu wa siku ile aliposema na wewe kwamba nitafanya hiki kwenye maisha ya kwako au maisha ya fulani.
Amen.
Maana Mungu anaweza akasema hata kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndugu yangu, naomba nikutie moyo ya kwamba kama kuna chochote Mungu Baba wa mbinguni alisema na wewe, hata kama ni kikubwa kiasi gani, hata kama unaona kama umri umepita kwa ajili ya hicho kitu, hata kama unaona mbona sioni dalili za kupona, inawezekana ni mtu unaumwa, ni mtu anaumwa, yaani mbona sioni kama kuna kuvuka hapa, mbona sioni kama kuna kuvuka hili daraja, mbona naona tu kama giza.
Ndio.
Kama Mungu alisema na wewe, uwe na uhakika atatimiza. Wako watu hapa ambao Mungu amewahi kusema nao. Kama uko, nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tupige makofi kwa ajili ya hao watu. Hata wewe ambaye unadhani Mungu hajasema na wewe, inawezekana Mungu alisema na wewe.
Amen.
Inawezekana Mungu alisema na wewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna siku moja mtumishi wa Mungu kufundisha,
Ndio.
sikumbuki kama ilikuwa ni semina au ilikuwa ni ibada, lakini ilikuwa ni alipokuja kufundisha, Alifundisha ujumbe unaosema kusimama imara kwenye zoruba. Kusimama imara kwenye zoruba.
Amen.
Kama kanisa la Mungu, wakati mwingine inahitaji kusimama imara sana.
Ndio.
Kitu kimoja cha ajabu cha kweli kabisa, ulipita muda mrefu sana.
Yes.
Kuna kipindi nikajikuta tu kwenye wakati mgumu sana. Katika ule ule wakati mgumu sana, lakini katika mazingira yale magumu sana, kuna siku nikashangaa sauti inarudia ujumbe ule ule kwa sauti, kusimama imara katika zoruba, kusimama imara katika zoruba, kusimama imara katika zoruba.
Amen. Yes.
Nikajikuta nashangaa, kumbe leo Mungu anaweza akautumia ujumbe ambao ulijifunza muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo pale mtumishi alikuwa anafundisha, lakini kumbe Mungu alikuwa anasema na mimi kwamba wakati mwingine kwenye safari hii ya maisha, Yesu anasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo.
Amina. Amen.
Kwa kuna wakati unaweza ukapita kwenye ziki ndogo ndogo, ziki za duniani, hizo zipo tu, sio kwamba eti hujaomba kwamba sikuomba ndio maana kimetokea.
Amen. Ndio.
Kinaweza kikatokea tu kwa sababu uko duniani, lakini kumbe ujumbe ule ulikuwa ni kwa ajili ya kwamba kusimama imara katika zoruba.
Amen. Ndio.
Hata wewe wakati mwingine Mungu ameshasema na wewe mara nyingi sana. Wengi hawajui kama Mungu amewahi kusema na wao, lakini naomba nikwambie, sidhani kama yuko mtu hapa Mungu hajawahi kusema naye.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sidhani kama yuko mtu hapa ambaye Mungu hajawahi kusema naye. Labda tu kama hukuielewa lugha ambayo Mungu alisema na wewe.
Ndio.
Nitoe mfano mdogo. Wewe ni kijana labda wa kiume.
Ndio.
Inawezekana kabisa kwa ratiba yako kwamba Mungu akinisaidia labda nitaendelea nitafanya uinjilisti au nitaingia kwenye ndoa baadaye.
Ndio.
Alafu kuna siku mara ghafla umeona tu kama kwenye maono au ni ndoto, unajiona katika mazingira ya baadaye kabisa, labda una kitambi, umevaa suti, uko kwenye kundi kubwa la watu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoa tu kama mfano. Kama ni Mungu anakuonyesha ile hali ya baadaye, kwa kadirio ya kibinadamu unaweza kusema yani hii hali ambayo nimejiona nao leo kwenye ulimwengu wa roho inawezekana ni miaka 5 au 6 au 10 ijayo.
Ndio. Ndio.
Kama ni Mungu alisema na wewe, atakulinda hadi ufike hiyo hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama umeitwa kwenye huduma, naomba nikwambie Mungu atakulinda mpaka maono yale yatimie.
Ndio.
Labda tu mwache Mungu, maana Biblia pia iko wazi, mkimwacha Bwana na yeye atawaacha.
Amen. Amina.
Hiyo ni Nyakati wa Pili inazungumza neno hilo, nadhani 20, si 20, 20 nimeisahau, lakini nasema mkimwacha Mungu na yeye anawaacha.
Amina.
Kwa kama mtu akitoka kwenye ufalme akitoka kwenye familia ya Mungu, hiyo ni kitu kingine. Lakini kama umeng'ang'ania, uko ndani ya wokovu, unaendelea mbele kwa spidi ile ile, kama ni kwenye maombi upo, kama ni kwenye mkesha upo, kama ni bado unawahi asubuhi, unamtumikia Mungu kutoka ndani ya moyo wako kwa furaha, sio kwa kushurutishwa wala kwa kulazimishwa.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Naomba nikwambie kila ambacho Mungu alisema na wewe atakitimiza hakika.
Amen.
Baki kwenye kusudi la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baki kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu hakuna sehemu Mungu kuna kitu alikisema halafu asikitende. Haiwezekani. Chochote ambacho alikisema, hata kama alikisema kwa ajili ya miaka mingi baadaye, lazima Mungu akitimize. Kama aliwaambia akina Ibrahimu kwamba watoto wako nitawatoa kutoka hiyo nchi, akina Yakobo anawaambia nitawatoa kutoka Misri, halafu ikapita miaka zaidi ya 300, bado Mungu akaja akatimiza kitu kile kile. Uwe na uhakika hawezi akasahau jambo lako la miaka 5.
Amina.
Hawezi akasahau jambo lako la miaka 7. Hawezi akasahau jambo lako la miaka 2, hawezi akasahau.
Amen.
Kama amekumbuka jambo la miaka 200, 300, 400, halafu ashinde kukumbuka la kwako la miezi tu. Kuna wengine mambo yao ni ya miezi tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba unaomba Mungu akujalie upate kazi, Mungu akakusemesha kabisa utapata kazi. Na anaweza akasema hata kwa njia ya unabii.
Amen. Ndio.
Unashangaa tu mtumishi anakuambia Mungu anaenda kukupa kazi, unaenda kupata kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kama huamini tu ndio itakusumbua. Lakini kama ni Mungu amesema, amempa huo msukumo na ni katika Mungu na wewe unaamini, ni ukweli mmoja ya kwamba utapata hiyo kazi.
Amina.
Sasa mambo gani Mungu ameshasema na wewe? Mengine kama unaona utasahau, uwe na tabia ya kuandika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili Mungu atende au hadi atimize hicho alichokuambia, hata kama kinahitaji muda mrefu, hata kama kinahitaji mambo mengi, kuna vitu gani basi lazima vitokee? Kuna vitu gani ambavyo Mungu atavifanya?
Amen.
Ni hivi ambavyo nimevisema, lakini naomba nifafanue kwa point kama tatu, halafu nitakuwa nimemaliza.
Mambo gani ambayo yatatokea sasa? Si Mungu amesema?
Ndio.
Mungu amesema kwamba kuna 1, 2, 3, na ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa sababu Biblia inasema katika Amos 3:7 kwamba kuna mengine Mungu hatafanya bila kuwashirikisha watumishi wake, bila kuwaambia watumishi wake.
Amen. Ndio.
Sasa wewe ndio mtumishi wa Mungu na Mungu amekwambia. Amekwambia kwa habari ya nini? Lolote lile ambalo yeye atapenda kukwambia.
Ndio.
Inawezekana ni jambo kuhusu ndoa, inawezekana ni kuhusu uzao, inawezekana ni kuhusu afya, lakini inawezekana tu ni kuhusu maisha yako kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Amen.
Ni Mungu mwenyewe amependa tu kusema na wewe, wala kusema ukulazimisha kwamba Mungu lazima useme na mimi leo.
Amen. Amen.
Unajua kuna wengine wanalazimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakumbuka nikiwa Zanzibar katika maombi, nimeomba siku 3. Kuna siku nikasema katika maombi yangu sasa kwamba Mungu, kwa sababu mafundisho yaliyo mengi kwamba jihadhari sana kwa habari ya kuingia kwenye ndoa. Kwa kila mmoja anasema lazima ni mke mwema. Sasa kila mmoja yuko kwenye mazingira yale anamhitaji yule aliye mwema kutoka kwa Mungu. Huwezi amini, kuna siku niliwahi kuomba maombi nikasema hivi, Mungu, mimi najua mke wangu yupo, lakini kwa imani, si nimeshaomba muda mrefu na ni wakati ambapo nilitamani niwe na mchumba, lakini ukipiga hesabu baadaye unawaza, lakini mke mwema anatoka kwa Mungu. Inawezekana ni mawazo yangu. Lakini ikafika siku nikasema, Mungu atakayewahi kanisani leo, naamini Mungu umenipa huyo. Hayo maombi mimi huyu niliwahi kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakayewahi kanisani naamini, yani kabisa, hao mabinti ambao watawahi kanisani, naamini Mungu amenipa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba nikwambie, ilienda tofauti. Ilienda tofauti mpaka nikawa najuta kwamba itakuwa nimekosea, huu ufunuo sio wenyewe. Yaani katika hali ya kuhangaika, inawezekana uko kijana hapa na unahangaika.
Amen.
Unahangaika, yani nitampata wapi?
Ndio.
Nitampata wapi? Nitampata wapi? Sasa mimi niliwahi kuhangaika. Ikafika hatua ninasema sasa, Mungu, ninaamini nimeomba. Yule atakayewahi leo ibadani, hao mabinti, Mungu umenipa huyo.
Amen. Ndio.
Halafu ikaenda tofauti. Sasa iliendaje tofauti? Mimi najua ilienda tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ilienda tofauti, huo ulikuwa ni kama ufunuo wa kulazimisha. Nilikuwa kama najaribu kumlazimisha Mungu, lakini nazungumza na mtu yule ambaye Mungu amewahi kusema naye, au Mungu atasema naye kuanzia hapa, au Mungu atasema naye wiki hii, au Mungu atasema naye mwezi huu, mimi sifahamu.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini kama Mungu atasema juu ya jambo lolote, naomba nikwambie atalitimiza. Kama amesema atakutimizia, lazima atimize.
Amen.
Sasa ili atimize, hata kama itachukua muda mrefu, mambo gani yatatokea? Jambo la kwanza, atakuwa pamoja na wewe hadi atimize. Kwa sababu akikuacha kuna mengine atashindwa kutimia. Kwa hiyo Mungu atataka awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe, akuongoze, akusaidie ili atimize kusudi lake. Ukisoma Kutoka 33, tunaweza tukafungua hapo 33 na ule mstari wa 14. Anamwambia Musa, uso wangu utaenda pamoja na wewe. Hiyo ina maana ya kwamba hata kuacha. Si anataka timiza alilokusudia, hata kuacha. Kwa hiyo kuna watu fika hatua usema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Naomba nikwambie kwamba Mungu hajawahi kukusahau hata siku moja. Angekusahau nadhani usingekuwa duniani. Ingawa sio kwamba waliotoka duniani Mungu amewasahau, ni ratiba yake. Lakini hajakusahau. Kama amekupa mwaka uishi, kama amekuendelea kuongezea muda wa kuwepo duniani, ni kwa sababu anakusudi na wewe. Sasa hakikisha tu unabaki kwenye kusudi la Mungu siku zote za maisha yako.
Amen.
Hapa amesema uso wangu utaenda pamoja na wewe.
Amina.
Manake Mungu atahakikisha anajishughulisha na wewe, atahakikisha anakusaidia, atahakikisha unaenda mpaka atimize kila alichokusudia.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini pia jambo la pili, Mungu atakulinda. Mungu atakulinda ili akatimize kila alichosema na wewe. Asipokulinda maana yake kuna hatari kwako. Kwa kuna mambo mengine Mungu anaposema na wewe ni faida yako.
Amen. Yes.
Hiyo faida ina maana gani? Ni faida kubwa kwa sababu ina uhakika Mungu atakulinda.
Ndio. Amen.
Nitoe mfano, Mungu amesema na wewe jambo la miaka 7 ijayo. Naomba nikwambie, hata kama kuna ajali imepangwa ya namna gani, wewe utaishi kwa sababu lazima Mungu atimize alichokwambia. Mungu hawezi kusema na wewe jambo la miaka 2 ijayo halafu eti ukaondoka duniani labda wakati huu. Si kweli. Labda kama Mungu akusema na wewe. Yaani Mungu amesema na wewe jambo la miaka 5 ijayo. Naomba nikwambie, hata kama utapita kwenye hatari ya ajabu, hatari kubwa kiasi gani, Mungu atakulinda, kwa sababu lazima akulinde. Hawezi kusema jambo la wakati fulani alafu eti usiwepo wakati huo. Si kweli hata siku moja.
Amina.
Kwa hiyo faida mojawapo ya Mungu kusema na wewe kwa mambo yajayo, naomba uliweke akilini ya kwamba yani Mungu ameshachungulia kwamba huo wakati wewe utakuwepo.
Amina. Yes. Amen.
Huo wakati wewe utafika, na Mungu atatenda na Mungu atatimiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua kuna watu wanapitia mazingira magumu sana. Nitoe mfano, tulikuwa tunasimuliwa tu, kuna ajali iliwahi kutokea meli inaitwa MV Bukoba, kwamba kuna mtoto mdogo aliokolewa katika mazingira ya kutatanisha. Tulikuwa wadogo sana, waliokuwa wakubwa nadhani wanafahamu habari kama hizo. Ni mtoto mdogo katika mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Yaani katika lile eneo wote wamekufa, halafu ni watu wazima, halafu mtoto mdogo mzima anapumua na akaishi yule mtoto.
Amen. Ndio.
Mungu anakusudi naye.
Amina.
Kama kuna kitu ambacho mtoto anatakiwa aje akisimamie baadaye, aje akiishi baadaye, Mungu amemlinda ili afike hiyo baadaye.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Amen.
Mungu hawezi kumuondoa kama ameshasema yule lazima afike hiyo baadaye.
Amina.
Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu amesema na wewe, faida ya kwako mojawapo, Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kisoma Zaburi 21 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu atakulinda utokapo na uingiapo, Mungu atakulinda tangu sasa na hata milele. Na hapo hapo hiyo Zaburi 121 inasema hata sinzia wala hata lala akulindaye, hata sinzia wala hata lala akulindaye. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu alisema na wewe, kama kuna kitu Mungu atasema na wewe kuhusu baadaye, naomba nikwambie kwamba atakulinda mpaka uifikie hiyo baadaye. Atakulinda mpaka hiyo baadaye uifikie, na utaifikia kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwisho kabisa, Mungu atakupeleka katika sehemu ambayo atatimiza alichokuandalia. Mimi ninaamini Mungu amekuleta mahali hapa, amekuleta kwenye hii hema aliyoiweka, amekuleta katika huduma hii, katika madhabahu hii, ni kwa sababu kuna kitu anataka kutimizie. Inawezekana umetoka mkoani au umetoka mahali mbalimbali, lakini amani ya Mungu ilikuwa uje uabudu mahali hapa. Endelea kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kung'ang'ania. Endelea kushirikiana na watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kukutimizia.
Amina.
Inawezekana hicho kitu ungekuwa kule ulikokuwa isingetokea. Kwa Mungu pia huwa anawavuta watu kwa kusudi lake.
Amen.
Ukiona amekuvuta umwabudu yeye kupitia hapa, shikilia sana na ng'ang'ania sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Amen.
Mungu lazima ahakikishe unaenda sehemu ambayo atatimiza lile kusudi.
Yes.
Mfano mmoja wapo unaweza ukaona habari za Rebeka anapoenda kuwa mke wa Isaka. Habari ile tunaona tu kuna mmoja anaitwa Eliazari.
Ndio.
Alikuwa ni mfanyakazi wa Ibrahimu.
Ndio.
Eliazari akaambiwa, hebu chukua watumishi wengine 10.
Amen.
Mwende katika nchi ya mbali, nchi ya mashariki.
Amen. Ndio.
Mkifika kule kamtafutie mwanangu mke.
Amen.
Alafu Ibrahimu akasema pale pale malaika wa Mungu atakuongoza.
Amina.
Ukitaka ujue ya kwamba yale mazingira yalikuwa yamechorwa na mbingu, ni kusudi la Mungu, ni mazingira yale ambayo yule mtu anafika kisimani alafu anaanza kusema yule binti atakayetokea na kuwanywesha hao ngamia na kutupa maji.
Ndio. Amen. Amen.
Na hakika Mungu amemchagua huyo kwa ajili ya Isaka.
Amina.
Sasa imani kama hiyo ndio ile ambayo nilijaribu mimi, atakayekuwa wa kwanza kufika kanisani, ila mimi nilikuwa nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akasema yule binti ambaye atatokea hapa atawanywesha hawa ngamia. Biblia inasema wakati akimaliza tu kusema haya, Rebeka huyu hapa. Na neno la kwanza ni hao, poleni, akawasalimia. Adabu ile na yenyewe inachangia jamani. Akawa na adabu nzuri pale, akawanywesha, akamaliza. Yule mtu akaamua kumuuliza, wewe ni binti wa nani? Binti akasema. Sasa nachotaka kusema ni kwamba Mungu atakupeleka sehemu ambayo atatimiza kusudi lake.
Amen.
Atakupeleka sehemu ambayo kila alichokuambia atakitenda.
Amina.
Ndio maana tunaona Rebeka yuko pale kisimani wakati ule.
Ndio.
Inawezekana lile eneo lilikuwa na mabinti wengi sana, Inawezekana kwa sababu ni kisima ambacho kilikuwa kinategemewa. Lakini siku hiyo ilikuwa ni zamu ya mmoja tu anaitwa Rebeka kutokea pale.
Amen.
Halafu Rebeka anafanya kile kile ambacho kimesemwa.
Amina.
Kwa hiyo ikapelekea akaenda kuwa mke wa Isaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anakupeleka sehemu ambayo ataenda kutimiza kusudi lake.
Yes.
Jiamini sasa. Usiwe mtu wa kuhangaika na kutabika. Usiwe mtu yani ambaye yani huamini amini sasa sijui itakuwa si itakuwaje. Muamini Mungu kwa sababu alichokisema atakitimiza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muamini Mungu. Kwa nini nasema haya anapoenda kumalizia? Kuna mama mmoja alikuwa mimba, ni mtumishi wa Mungu. Yule mama akiwa mtumishi wa Mungu, kuna kitu Mungu alimwambia hata kabla hajajua yuko mimba.
Yes.
Akajikuta tu ameona ameshikilia mtoto wa kiume.
Ndio.
Baadaye akagundua yuko mimba. Ghafla kuna mtu akaja kumwambia, ni kama kumtisha kwamba yani uko mimba lakini mimba itatoka. Mwingine akamwambia hii mimba itakuua.
Ndio.
Kwa hiyo kukawa kama na roho ya mauti, anaambiwa roho ya mauti, akajikuta kwenye mazingira yale.
Ndio.
Lakini Mungu mapema kabisa ameshawahi akamwonyesha ameshikilia mtoto wa kiume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alipitia mazingira magumu ya kuumwa, hali ya hatari, anaenda mpaka kwa madaktari, bana kuna tatizo, ikiwezekana hii mimba tuitoe ili wewe uishi. Sishe kusikia watu wanaambiwa hivyo kwamba mawili, apone mtoto au upone wewe mama.
Ndio.
Anaambiwa hivyo. Lakini yule mtumishi anajua jambo moja, Mungu alimwambia, alimuonyesha ameshikilia mtoto wa kiume.
Amen.
Kwa alibaki akiomba kwa uchungu, madaktari aliwakatalia kwa sababu ya hali yake ya afya, si damu imeisha, hali yako ni mbaya.
Ndio.
Yani wanasema mazingira ambayo ni kweli yanatisha.
Ndio.
Lakini Mungu alishasema mapema kwamba utakuwa umeshikilia mtoto tena wa kiume.
Amina.
Ilimsumbua, ilimsumbua. Ilifika hatua mpaka mme wake wakajikuta wamekwazana. Kwa sababu mme anajua ama afe mtoto au mama.
Ndio.
Mme chagua, mme akachagua heri afe mtoto, mama abaki. Mama afanyeje sasa? Mimba ile ikatolewe. Mama akasema hapana. Aling'ang'ania, niacheni. Akawa anaenda kanisani, afika anakaa chini, analia, analia, anamwambia Mungu, najua wewe unatenda.
Amen.
Naomba nikwambie Mungu alimlinda na Mungu akampa mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa mtoto wa kiume vile vile. Si aliona ameshikilia mikono ile ile.
Amen.
Ile mikono haikuondoka wala haikupata tatizo mpaka ishikilie yule mtoto na ikashikilia.
Amen.
Kwa sababu Mungu akisema jambo huwa analitimiza.
Amina.
Mimi najua kuna mambo Mungu atasema na wewe.
Ndio.
Kama alishasema ataendelea kusema.
Amina.
Kama alishasema mengine yatunze, mengine yajue kwa sababu yatakuwa.
Yes. Amina.
Mengine yakalili kwa sababu yatakuwa vile vile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimalizie kwa kukupa ushuhuda huu. Ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2010. Nilipata ajali nikiwa Zanzibar. Ilikuwa ni ajali mbaya ya gari. Ile ajali ilikuwa ni mbaya kabisa. Nilidondoka katikati ya barabara afu nikazimia masaa 15. Ilikuwa ni usiku saa 3, gari zinakuja zinanipisha. Baadaye Mungu akatenda muujiza, kuna gari moja ikanipita, baadaye dereva akasema hapana, huyu mtu ingawa amekufa lakini naye tumsaidie.
Ndio.
Yaani akili yake kwamba huyu mtu ameshakufa, lakini Mungu wa neema kumbe alinilinda. Baada ya pale wakanichukua wakanipeleka hospitalini. Nikiwa hospitalini napokuja kuzinduka baada ya masaa 15, saa 3 mpaka kesho yake saa 7, ile kushituka hivi nakuta nimezungukwa na watu. Wale watu nikawafahamu basi, lakini kuangalia nina drip, ile kufanya hivi ndio naona nina vidonda, ninaumwa. Katika ile hali nikashindwa kuambia kwa sababu walikuwa wananizungumzia mimi.
Ndio.
Nazinduka, dokta anasema hivi, nimekuwa daktari miaka 30.
Ndio.
Sitasahau jina lake, anaitwa Dr. Maulidi. Dr. Maulidi anasema nimekuwa daktari miaka 30.
Ndio.
Sijai kuona mgonjwa wa hivi anapona.
Amen.
Huyu damu imechanganyikana na ubongo.
Amen.
Kama damu imechanganyikana na ubongo, anatakiwa apelekwe India.
Ndio. Ndio.
Atafika India saa ngapi huyu? Huyu hawezi kumaliza siku mbili. Daktari namsikiliza mimi mwenyewe kwa masikio yangu haya namsikiliza daktari anasema mimi siwezi kumaliza siku mbili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini katika mazingira yale Mungu alinipa neema, nadhani ni hekima, sikushituka.
Amen.
Si nilikuwa nimezimia, nimeamka nikakuta wananizungumzia, nikafumba macho, yani kwamba niwasikilize vizuri.
Na nikaanza kuwasikiliza Mungu alichonipa, sikuwa na hofu. Halafu nikasikia sauti inasema hivi, daktari wa duniani anasema hutapona, daktari wa mbinguni Yesu Kristo amekuponya. Kwamba daktari wa mbinguni Yesu Kristo amekuponya, wala hakusema kwamba atakuponya, amekuponya.
Amen.
Naomba nikwambie ya kwamba pale hospitalini nilikaa siku 6, siku ya 7 nikatoka nimepona. Ndugu zangu kule Mwanza waliambiwa kwamba hali ni mbaya, yuko mahututi ICU, hali ni tete. Wanakuja kuniona, hata makovu sina. Nilipata majeraha makubwa hapa na kwenye mkono kuanzia hapa hadi hapa na tumboni hapa. Baada ya mwezi mmoja hata alama, hata ule uweusi haupo. Yaani Mungu ameniponya kwa jinsi ya ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nakwambia Mungu akisema na wewe kitu huwa anatimiza.
Amen.
Mungu akisema na wewe kitu atakitimiza. Sema haya kwa sababu Mungu atasema na wewe. Baki kwenye kusudi. Inawezekana kabisa kuna mtu ana mashaka mashaka na wasiwasi mwingi, ni kwa sababu hajui kama Mungu alisema na yeye, haamini. Lakini naomba nikwambie hivi, Mungu ameshasema na wewe na ataendelea kusema na wewe. Inawezekana kuna siku tu ulikuwa kwenye ibada, mahubiri yanaendelea yanaendelea, kumbe kuna kitu Mungu anasema na roho yako.
Amen.
Kuna kitu Mungu anazungumza na roho yako.
Ndio.
Alichokisema yeye huwa anakitimiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu kwa dakika chache nataka tukaombe. Omba kwa sababu Mungu huwa anatenda. Katika maombi yako unaweza ukaomba pia maombi ukamkumbusha tu Mungu. Kuna mahali anasema eleza shida yako upewe haki yako. Anaposema eleza shida yako anaijua, sio kwamba haijui. Ila anataka uombe. Anataka uombe. Anataka ueleze, anataka aone hisia zako unasema kwamba Baba nahitaji hiki. Kwa dakika tu chache, mtu wa Mungu, nataka ukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Every hour, every hour, every day, hallelujah, every hour, kila siku, kila saa, kila. Tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba. Hebu nenda mbele za Mungu, omba kwa Mungu Baba wa mbinguni. Inawezekana kuna kitu alisema na wewe, inawezekana umesahau, lakini naomba nikwambie ya kwamba kila ambacho alisema na wewe atakitimiza. Maombi yako mwambie Mungu anayeweza kutimiza akatimize kwenye maisha yako. Mwambie Mungu akatimize kwenye ujana wako. Mwambie Mungu akatimize kwenye huduma yako. Mwambie Mungu akatimize kwenye afya yako. Mwambie Mungu akatimize kwa uzao. Mwambie Mungu akatende kwa ndoa. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Akiahidi jambo huwa anatimiza. Alisema kwa Yakobo akatenda kama alivyosema. Alisema kwa Musa akatenda kama alivyosema. Alisema kwa Samueli akatenda kama kile alivyosema. Yeye akisema jambo amesema. Yeye akisema jambo huwa linatokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu na ubadiliki. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega. Wewe ni Mungu uliye mwanzo na mwisho. Baba, asante maana wewe husema na watu wako. Wewe huzungumza na watu wako, e Bwana. Wewe Mungu utazungumza na watu wako Mfalme. Ninachojua neno moja ni kwamba lile ambalo wewe ulisema huwa unatimiza, lile ambalo wewe ukisema huwa unatenda. Hata leo Baba unaweza ukatenda kwa mtumishi wako. Amekuhitaji kwa muda mrefu, amekuhitaji kwa mengi, e Bwana. Ninachojua wewe ni mwaminifu na wa haki. Naomba ukamtendee kwa utukufu wa jina lako. Kila hila ya shetani ikanyamaze kimya, kila aina ya lugha za kumuondoa kwenye kusudi lako zikatoweke kwa Jina la Yesu, maana lile ambalo wewe ulisema Mungu wewe unatimiza. Baba, timiza kwenye maisha ya mtumishi wako Yesu. Tenda Baba Yesu, tenda Mfalme Yesu, tenda uliye Mungu wetu Yesu, tenda uliye Alfa na Omega Yesu, tenda uliye mwanzo na mwisho Yesu, tenda uliye mweza yote, katika jina la Yesu Kristo. Tuko kwenye mazingira ambayo hatuamini amini, lakini wewe unabaki kuwa mwaminifu na wa haki. Baba, timiza kwenye maisha ya mtumishi wako huyu kila ambacho Mungu ulisema naye, kila ambacho Mungu utasema naye, kila ambacho Baba umesema naye, kitimize Bwana kilicho cha kwake. Kitimize Mungu uliye hai, kitimize kwa habari ya familia, kitimize kwa habari ya uchumi, kitimize kwa habari ya kazi, kitimize kwa habari ya huduma, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu aliye hai.
Riko ya Baba, fire! Fire! Mighty wind of the Lord. Hey! Moto! Moto! Mighty wind of Holy Ghost. Baba naachilia moto. Baba naachilia uweza. Roho wa kukumbusha yale ambayo adui anayaiba, anayaondoa. Fire! Mighty wind of the Lord. Mighty wind of the Lord. Yale adui anayafanya yasiwe halisi. Hatakuacha peke yako. Fire! Mighty wind. Fire! Mighty wind. Mighty wind. Baba naachilia nguvu juu ya binti huyu. Mpe nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpe uweza aendelee kupona. Moto, moto, moto. Asante Yesu. Hey, agano la Bwana, agano la Bwana, agano la Mungu wetu ingali ya kwamba litamuweka huru, ya kwamba ataishi vizuri, ya kwamba atashinda milima na mabonde. Ijapo kuna milima, ijapo kuna mabonde, ijapo kuna milima, lakini milima inaondoka, lakini mabonde inaondoka. Moto, fire, Holy Ghost fire, moto, anguka, mapepo ondoka, majini ondoka, subiani ondoka, makata ondoka, majini ondoka, subiani ondoka, makata ondoka, majini ondoka, roho ya giza ondoka, mapepo ondoka, fire! Moto, ndua kila mahali, moto, ndua kila ondoka, nyororo ya mauti ondoka, nyororo ya kuzimu ondoka, mapigano ondoka, toka, huna mamlaka, toka, achia kwenye miguu, achia mikono, achia tumbo, achia kichwa, achia kifua, achia mikono, moto, achia kinywa, moto, achia, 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 moto. Fire of the Baba, fungua mikononi mwako tangu sasa na uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka maroho mengi. Aya, mwache. Toka. Toka. Huna mamlaka. Toka. Chini. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mchungaji Matayo, nashukuru Bwana.